Naitwa Dr. Sion Valentine kutoka hospitali ya Alexia iliyopo Tangoma, Dar es Salaam. Karibu tena katika kipengele kingine cha dondoo za afya. Katika kipengele cha leo tutakuwa tukienda hatua kwa hatua tukijifunza namna ya kunawa mikono kama tunavyoelekezwa na wataalamu mbalimbali wa afya. Kama tunavyojua, mikono yetu inabeba bakteria wengi na vijidudu wengine ambao wanaweza kuingia mwilini mwetu tukiwa tunakula ama kugusa uso wetu na kwa njia nyingine tofauti. Sasa magonjwa ambayo tunaweza kuyapata kupitia mikono michafu ni magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, magonjwa mengi ya kuhara ambayo tunayapata, typhoid tumeizoea hiyo, lakini kwa sasa tunajua dunia nzima tunapambana na virusi vya corona. So mikono yetu inatakiwa iwe safi mara kwa mara. Bila kupoteza muda, tuanze kunawa mikono yetu. Tutafungua bomba la maji tiririka, tunatakiwa tutumie maji tiririka. Kwa hiyo tutaiosha mikono yetu kwa maji kwanza. Baada ya hapo, tutachukua sabuni ya kutosha. Tutanawa kiganja kwa kiganja kwa sekunde chache. Ukishalowanisha vizuri kiganja chako, utahamia nyuma ya kiganja mkono mmoja, utaenda nyuma ya kiganja kwa mkono mwingine kwa sekunde chache, ukihakikisha umeosha vizuri. Ukimaliza hapo, utaosha vidole vyako kwenye kiganja kimoja hadi kingine. Kwa hiyo utakuwa unasugua vidole kwenye kiganja cha kwanza, utahamia upande wa pili, utasugua kwenye kiganja cha pili. Ukimaliza hapo, utaosha vidole gumba kwa sababu havikuoshwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utaosha kidole cha kwanza, utahamia kwenye mkono wa pili. Ukimaliza hapo sasa tutakuwa tukiosha kucha zetu. Kucha zinabeba wadudu wengi sana, tunagusa vitu vingi kila siku. Tutaosha kucha kwenye kiganja cha kwanza. Tutamaliza hapo, tutaosha kucha kwenye kiganja cha pili. Tukimaliza hapo, tumeosha juu, tumeosha pembeni. Sasa tutahamia chini kidogo, tutaosha kiganja cha kwanza, tutaosha mkono wa pili. Ukitumia steps hizo utakuwa umenawa mkono wako vizuri. Sasa tutanawa mkono wa kwanza, tutanawa vizuri na mkono mwingine. Ukishasuuza mikono vizuri, utafunga bomba lako kutumia kiwiko ili usichafue mikono ambayo tayari umeshaiosha. Kwa tutafunga bomba letu. Hapa mikono yako itakuwa iko tayari, ni misafi, unaweza ukaendelea kula, unaweza ukaendelea na shughuli zako za kila siku. Utachukua kitambaa safi ama tissue, utakausha mikono yako vizuri and voila, we're done. Kama tulivyoona wakati tunanawa mikono, ni kitu ambacho kinatuchukua dakika chache sana, sio zaidi ya dakika 2. Kwa hiyo nashauri wazazi tufundishe watoto wetu kunawa mikono vizuri, na sisi wenyewe tuwe na desturi ya kunawa mara kwa mara kila tunapotoka kutumia choo, kabla ya kula na baada ya kula, ili tuweze kuwa na afya nzuri na kujilinda dhidi ya magonjwa mengi ya mlipuko. Until next time, ulikuwa na mimi Dr. Sion Valentine katika Dondoo za Afya. Kwa heri.